Mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Weekend inasemaje vipenzi? Natumaini weekend iko nzuri kabisa kwa wale ambao watu wangu wa mitoko, saizi wako katika mitoko, lakini tukiwa ndani ya mitoko tunaangalia mishono mizuri, tuna enjoy kuangalia mishono mizuri ambayo imetoka na kutrend kwa muda huu. Unaweza ukaniita Madam T, na napenda sana kuwakaribisha vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Tuweze kuangalia mishono ambayo imeweza kuiandaa siku ya leo, lakini pia unapata nafasi ya wewe kuweza kuuliza maswali kuhusiana na mambo ya fashion ama kuhusiana na mishono ambayo nimeiandaa hapa. Unaweza ukatoa maoni yako au ushauri wako ndani ya TZ Fashion. Lakini pia usisahau kulike na kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao pia waweze kujifunza au kuona mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa inayotoka kwa muda wowote ule ambao mishono itakayokuwa inatoka, basi sisi tunaweza kukuandalia video hiyo hapa ndani ya TZ Fashion. Lakini pia unapata bahati ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, rangi nzuri ambazo zinatoka, zinapendwa na kutrend na wanawake wengi duniani tunaweka hapa. Usisahau tu zile styling mpya za mishono classic, mishono ya moto, aina zote za mishono, iwe kimono, iwe kaftan, iwe abaya au magauni marefu, magauni mafupi, magauni ya mshazari, magauni ya nguva, magauni ya wedding, yote tunakuwekea hapa. Kama una mtoko wako na haujui jinsi ya kustyling nguo yako, basi hii ndio sehemu yako husika ya kuweza kuona mishono hii, ya utaweza kustyling mshono wako ambao unaweza kuutaka ndani ya TZ Fashion. Utaweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion. Na kama kawaida yetu jamani, tunakuwa tuna program ya kufundisha mambo mbalimbali kuhusu fashion. Kama unataka kuhusiana na mitindo mizuri, basi ndio sehemu husika, yani umechagua sehemu ile ambayo ni nzuri kabisa. Sasa hapa tunaanzia na mshono wetu wa suti. Suti ni mshono ambao watu wengi huwa hawaupendi, sijui ni kwa nini, lakini mimi naweza nikasema kwamba suti ni mshono mmoja mzuri sana. Unaweza ukavaa suti ya sketi au unaweza ukavaa suti ya suruali, ni vile mwenyewe ambavyo utakavyokuwa unataka. Nataka hapa nikupe designing 4 za mishono ya suti ili ujue kabisa kama suti ni moja ya vazi zuri sana na ni vazi la heshima sana. Suti unaweza ukavaa suti ya suruali ambayo inakuwa kama mfano wa kiume. Ile inakuwa ni nzuri kwa sababu inakuwa ina kifungo kimoja mbele au unakuta na vifungo viwili mbele. Then chini inakuwa ni suruali. Ama unaweza ukavaa suti ya sketi ambayo sketi yako inakuwa inabana kwenye hips then inashuka. Unaweza ukaweka mpasuo nyuma wa kufunika, sio ule wa wazi. Unaweza kuweka mfuniko wa kufunika au kuweka mpasuo wa kuwa kama V. Then juu koti lake likawa ni refu ambalo linaendana na sketi, lakini sio sana, zinapishana kama inchi 4 au 5. Ukapasua kushoto na kulia, then katikati kunakuwa kuna vifungo. Vifungo vinaanzia juu mpaka chini. Ile ni moja ya suti nzuri sana na inavutia sana. Tukienda kuna suti nyingine za fupi, yani mean dress kwa wale ambao wanapenda mean. Unakuta mean, yani sketi inakuwa ni mean, alafu juu inakuta koti lake linakuwa ni fupi. Unaweza ukachagua rangi tofauti tofauti. Rangi nzuri kwenye suti inakuwa ni black, inakuwa ni black na maanisha nyeusi. Then kuna rangi nyingine brown. Brown ni nzuri sana katika suti. Na suti ni vazi moja ambalo unaweza ukaingia hata kwenye mkutano, kwa wale ambao tunaingia sana kwenye mikutano. Unakuta vazi hilo la suti unaweza kuingia hata kwenye mkutano na ukapendeza sana katika muonekano. Ni vile tu mwenyewe utakavyokuwa umevaa suti, ukitupia na miwani, ukitupia na accessories mbalimbali kama hereni ndefu, ama umevaa bangili, saa, ukipendelea kuvaa viatu vya juu kwa sababu suti inapendeza sana uvae viatu vya juu. Kwenye hairstyling unaweza kuweka hairstyling ukabana, ukaweka lace wig alafu ukabana katikati, ikawa mkia unaning'inia chini. Then ukivaa suti yako ya brown au suti ya black au suti ya dark blue, Ni nzuri sana na zinakuwa zina muonekano mmoja mzuri, na pale ukipata mbunifu zaidi akikuweza kukudesignia suti utakuja kunishukuru baadaye, kwa sababu vazi moja la suti ni vazi zuri sana. Unajua watu wengi tunapenda tu kuvaa nguo za kawaida, unakuta mtu anapenda tu kuvaa nguo ya kitambaa au ya kitenge katika outfit mbalimbali. Lakini bado tuna mikutano, tuna sehemu za watu tunakutana nao au sehemu za ofisini, ni lazima tuvae a special. Lakini pia nazungumza kitu kingine, ni lazima mtu ujue kubadilika. So kila siku basi ni mtu wa nguo za vitambaa, kila siku wewe ni mtu wa nguo za vitambaa, hapana. Utakuwa ubadilike. Leo unaweza ukavaa suti, kesho ukavaa nguo ya kitambaa, kesho kutwa ukavaa nguo ya kitenge, ili tu kuleta muonekano tofauti na ule ambao watu wamekuzoea. Kwa hiyo yani usizoeleke sana na mshono mmoja, unatakiwa kubadilika. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tunakuwa tunaelekeza mambo hayo. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe channel yetu ili usipitwe na videos ambazo tuna upload hapa, kwa sababu utaweza kupata mafunzo ya kuhusu fashion, ya kuhusu mitindo mizuri inayotoka na mitindo mizuri ambayo unaweza ukavaa na ukapendeza kwa sehemu husika, kwa sababu shughuli ziko nyingi sana, events ziko mbali mbali. Unakuta unaenda katika mikutano, unaenda katika events tofauti tofauti, na unatakiwa kuvaa kwa muonekano tofauti. Nilishazungumza hapa kuhusiana na dress code, na ilikuwa ni somo moja zuri sana na la kupendeza. Hiyo trouser hapo inauzwa kwa shilingi 45,000 ikiwa trouser peke yake. Ni nzuri, na hiyo trouser ukiangalia, hata ukiangalia ni moja pale, yani bado inaendelea kuzungumza kwenye swala zima la suti. Kwa hiyo unaweza ukavaa suti na ukapendeza sana katika muonekano wako, ili tu kuleta utofauti na vitu ambavyo watu wamekuzoea. Ubunifu upo, yani kila siku mambo yanazidi kupanuka kwenye swala zima la mitindo. Mitindo kila siku inakuja mipya, kuanzia nguo za harusi, nguo za kitchen party, nguo za send off, bridal shower, birthday, photoshoots, yani kila siku kunakuwa na mambo mapya. Na wewe unatakiwa kufuatilia TZ Fashion, usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload. Usisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Napokea comment, unaweza kuweka comment yenye vikopakopa vingi, unaweza kutoa ushauri wako kuhusiana na swala zima la TZ Fashion. Unaweza ukatoa maoni, lakini pia kwa mshono ambao utakaokuwa umeupenda zaidi, unaweza ukaweka vikopakopa vingi katika comment yako kusema tu kwamba mishono ambayo tumekuwekea hapa basi yote kwako imekuwa ni bomba, unaipa 100%. Ama unaweza kuweka asilimia yoyote katika mshono wako ambao utakao kuwa umeupenda. Kama unatoa 50%, unatoa 40%, unaweza ukaandika hapo. Lakini pia kwa mshono utakao kuwa unautaka, please comment, niambie unataka aina gani za mshono, basi sisi tuweze kukuwekea na kukuelimisha zaidi kuhusiana na swala zima la fashion. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki, endeleeni kunisupport, endeleeni kufuatilia TZ Fashion, mambo mazuri yapo yanaendelea kuwepo. Asanteni sana, niwatakieni siku njema. Bye.